Tuna Komando Madafu ndio tupo naye hapa leo hii, lakini utauliza kwa nini tumemwita Komando Madafu? Kwa sababu ni kijana ambaye aliyetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Yani kwamba walisema kwamba mbona huyu mtu wamealikwa uza madafu, mbona huyu mtu kama sio? Sasa tukasema na sisi sio yeye, mbona kama huyu ndio huyu?
Sio yeye.
Na sisi tukasema tutamtafuta Komando Madafu atatueleza ukweli kwamba ni yeye ama sio.
Mm. Mm.
Komando, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Si fresh, sijui senyewe.
Tunamshukuru Mungu. Kofia lakini ana ndio kama hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Tukwambia kama yeye.
Ni kweli wewe ni muuza madafu au ndo Komando?
Yule.
Ah, mimi muuza madafu tu, sio komando.
Kweli?
Kweli.
Mbona yani hivyo hivyo?
Ah, unajua tu dunia ni wawili wawili, kwa labda tu tumefanana na yule komando ila sio mimi.
Hata uzungumzaji. Jina lako halisi ni nani?
Ah, jina langu naitwa Barnaba Kizata Kihamba.
Okay. Na shughuli zako ni nini?
Ah, kuuza madafu tu ndo kazi yangu, lakini baada ya kupeleka madafu pale Ikulu nikawa tumepewa kidogo kwa hela kwa kujiongezea mtaji, nikawa nimeongezea na hela nilokuwa nayo, nikanunua pikipiki. Kwa sasa hivi nauza madafu na pia nina bodaboda.
Okay. Wewe kama wewe, bahati hii ilikukuta wapi?
Ilinikuta Masaki maeneo ya nani DTB pale kwenye nani kwenye supermarket ya village pale. Ndo ilitukuta pale kwa sababu ndo kijiweni kwetu tulipokuwa tunauzia madafu
Na siku zote hicho ndio kijiwe chako cha kuuza madafu
mpaka leo.
Unajua wanasema unaweza ukalala maskini alafu ukaamka tajiri. Ehe. Lakini je, inakuja kutokea tukio hilo la kuambiwa kwamba unatakiwa uende Ikulu siku hiyo ukafuturishe. Maana ulienda kufuturisha madafu.
Mm. Mm.
Ehe, siku ya kwanza ulivyoamka ilikuwaje? Maana wanasema kila mtu huwa ana utofauti wake. Mimi kuna siku Hadija, huwezi kuamini.
Mm.
Nilipata kitu kikanifurahisha sana. Lakini siku natoka nilikuwa tayari ni mtu mwenye furaha. Lakini ile furaha sio kwamba nina hela, lakini kwa mtu mwenye furaha mpaka nafika hapa na furaha. Lakini kumbe ile furaha iliendelea. Na siku sasa ilikuwaje?
Kwanza ni kabla ya siku ile ilikuwa kama jana yake sawa, tulipouona ule mwezi wa Ramadhani ile mara ya kwanza.
Mm.
Nilikuwa nimetoka kuchukua mzigo sawa, ndo naenda nao nyumbani. Nikasikia kuna mtu anasema mwezi huo umeonekana. Sijui unaona. Ikabidi nisimame kwanza, nikapaki baskeli yangu, nikauangalia mwezi kwa mara ya kwanza. Nikageuka, nikataka niondoke. Nafsi nyingine ikaniambia hebu uangalie kwa mara ya pili. Nikageuka tena nikauangalia kwa mara ya tatu tena, nafsi yangu ikaniambia hivyo hivyo. Nikageuka ule mwezi nikauangalia. Japokuwa mimi sio Muislamu, sawa, lakini nikajisikia faraja sana na mimi kuuona mwezi.
Mm.
Sijui unaona.
Mm.
Kama kesho yake kumekucha asubuhi kama kawaida, nikaandaa mzigo wangu, nikaenda nikawapitisha ni wateja wangu wa kila siku ambao nawapelekeaga.
Mhm.
Nimefika kijiweni, kuna jamaa wangu nikawa nimemkuta naye yupo kijiweni. Nimefika tu hivi na gari ikaja ikawasha taa, yani ishara ya kutuita. Nikamwambia wao nenda kamsikilize.
Ikasimama kama kuwasha azadi ile.
Ya. Sikiliza, alipoenda kumsikiliza na mimi nikaitwa, akasema njoo, na mimi nikasogea pale. Huyo mheshimiwa akasema kwamba ana shida ya madafu kama 300 hivi. Tukamwambia atapatikana, akasema poa, haina shida, tafuteni hapo mtanipa majibu. Akatuachia mawasiliano na yeye yetu. Tukautafuta ule mzigo ulipotimia, tukampigia simu.
Mm.
Tukamwambia tayari.
Lakini wakati anakuachieni namba na mnaambia kwamba nataka madafu 300, picha ilijengeka kwamba hiki kitu kina ukweli wowote au?
Yaani kutokana na gari yenyewe aliyokuja nayo, mtu hapo amekuachia mawasiliano na wewe umechukua mawasiliano yake.
Hapo sawa.
Kidogo nakuwa na imani. Juu unaona. Kwa hiyo sisi tukafanya hivyo, mzigo ukapatikana, tukawapigia baadhi ya watu ambao tunauza nao madafu. Tukamwambia bwana leteni madafu huku yanatakiwa. Sisi tukawa tumeyanunua. Sijui unaona, tulivyonunua tukampigia simu, bwana mzigo upo tayari. Akasema poa, uleteni mpaka Wizara ya Fedha hapo.
Kweli tukafanya hivyo. Kufika pale akasema kwamba tumpe simu mlinzi, simu aongee naye. Tukampa, wakaongea na mlinzi, mlinzi akaja akasema amesema kwamba muyaache hapa. Hapo nendeni mjiandae vizuri, hapo baadaye jioni mrudi. Akasema sawa.
Wakati amekwambia ni muyaache haya madafu hapo, mlipewa pesa yenu ama hamkupewa?
Hatujapewa muda huo.
Mliamini vipi sasa?
Kwa amani.
Unajua inatokeaga. Sawa. Oda zipo, sijui unaona. Na mtu anaweza kukuambia bwana nataka madafu labda 100. Hiyo sio mara ya kwanza kupeleka madafu ya oda.
Okay.
Ya, sijui unaona. Japokuwa hiyo madafu yalikuwa ni mengi kidogo, oda ambazo tunapataga ni madafu 100, madafu 150.
Okay.
Kwa hiyo sikuona ajabu. Hasa siku za nani kwenye sherehe sherehe kama hivyo au kwenye miezi kama hiyo ya Ramadhani. Kuna oda mpaka kuna kipindi ilitokeaga sijui wakawa wanaita maeneo ya posta hapo. Kulikuwa kuna Waarabu sijui Wahindi wamekuja. Kila siku yani watu walikuwa wanapeleka madafu zaidi ya 1000.
Okay.
Ha.
Na hiyo oda ya madafu mlikuwa kama watu wangapi?
Tulipewa, ilikuwa watu tulikuwa tukawa tumefanya kama kumwajiri tuende naye atusaidie nini kuhudumia.
Okay. Kwa hiyo mkaambiwa mwende sasa mkabadilishe nguo.
Na wakati mnaambiwa mbadilishe nguo, mlipata picha gani? Kwa sababu ukizungumzia kwenye biashara ya madafu kama hivyo, watu ambao walipeleka hizo sehemu zingine la kama posta wapi wapi hawakuwahi kuambiwa badilisheni nguo. Huku mmeambiwa mbadilishe nguo alafu baadaye mje. Mkapata picha gani kwenye akili yenu?
Kwanza yani hiyo ni kawaida. Sijui unaona, ni kawaida kwetu wauza madafu, inaweza ikatokea mtu akakwambia bwana mimi nataka mimi kwangu leo nitakuwa na wageni na nahitaji madafu labda kama 100 au 50.
Kweli?
Sasa kwa jinsi ilo jasho so kweli sema nini wewe alete madafu hapo, nenda kajiandaa ubadilishe nguo. Mimi nitakupa hata 10,000 ya nauli.
Okay.
Kwa hiyo huwa inawatokea mara kwa mara. Sio kitu ambacho cha kusema kwamba ni kitu.
Ipo hivyo.
Lakini uliipokeaje kwa baadhi ya watu wengi wanakufananisha wewe na yule komando ambaye akishuka siku ile pale kutoka huku juu hivi anavyofanya hivi ti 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 ti?
Kwanza ile nilipokea vizuri na nilijisikia faraja sana kufananishwa na mtu kama yule. Juu unaona nilijisikia faraja sana. Japokuwa ndio hivyo watu wengine wakasema wewe ndio wewe sijui unaona. Lakini mimi nilifananishwa tu.
Lakini wewe ni mtu wa mazoezi pia? Wewe unafanya mazoezi?
Ndio.
Ni aina gani ya mazoezi huwa unaifanya?
Sio muda wake.
Okay. Je, ulishawahi kukutanishwa na yule ambaye unayefananishwa naye?
Hapana, sema mimi mwenyewe natamani sana nikutane naye. Lakini sijaionana naye.
Na ukiambiwa kwamba nataka leo tukukutanishe na yule ambaye umefanana naye, upo tayari?
Mimi nipo tayari. Na natamani sana yani.
Kwa nini
Na familia.
swali nimekuuliza una familia ukasema swali utalijibu siku nyingine.
Ya, unajua
Yaani una familia ndio ama hapana? Sina.
hiyo naona kwa leo sio wakati wake, lakini kila kitu kina muda wake. Kwa ipo siku tu mimi mwenyewe nitakuja kuelezea kwamba ipo hivi na hivi hivi na hivi.
Au wewe ndio yule komando ambaye tulimwona siku ya sherehe ya Mungu?
Hapana, mi sio sijui unaona, na siku nikikutana naye hivi au tukionana naye mimi ndo nitazungumza ukweli kuhusu mimi na hivi na hivi na hivi, ila na yeye akiwepo muda huo.
Unajua kwamba
Ila kuna baadhi ya vitu vingine hamtaki yani sitaki kuvielezea kwa sasa hivi mpaka nionane naye, kwa sababu mimi mwenyewe na kiu ya kuonana naye.
kwamba
Jinsi
kia mtu kama zawadi hawezi kukusahau maisha yako yote.
maisha yake.
Maisha yake yote hata kusahau nakwambia.
Hiyo imeenda.
Mwanamke mwanaume, linda ndoa yako.
Imeenda.
Tumia Sescom. Kama unataka kuongea nini?
Hiyo imeenda.
Aha.
Inawezekana kuna mtu anatamani.
Zawadi isiyosahaulika.
Na kuna mtu anatamani nani?
Naomba nimwambie msikilizaji kwamba anaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Sescom TZ, au anaweza kupiga simu nambari 0738 201 498, 0736 700 771 na 0767 000 722. Sescom, linda ndoa yako bwana wewe.
Pika kijanja. Ah.
Mbona mnaniangalia?
Unataka Mwarabu tu, unajua Mwarabu mwongozo wako tu Mwarabu.
Tuwakumbushe tu kwamba tupo leo na Komando Madafu.
Komando Madafu bwana.
Jina hili ndio wanavyokuita ama kuanzia sasa?
Au umejiita?
Komando Madafu.
Kuanzia sasa hivi.
Yaani mi baada ya kutokea hivyo sawa. Kwa sababu watu wengi sana kwanza walikuwa yani baada ya mimi kwenda kuuza madafu kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia, si ufungue account watu wao wanakufollow unaweza ukaendeleza biashara yako.
Yeah.
Lakini mimi kwanza masuala ya kujulikana hivi kwanza mimi nilikuwa sipendelei.
Na mimi nitaka kukuuliza unatumia aina gani ya simu? Yaani simu yako ni Android ama ndio hizo smart?
Yaani uko chumba cha giza au chumba cha umeme?
Hata uko chumba cha giza cha umeme?
Yuko cha umeme
Mimi nipo cha umeme.
Uko cha umeme. Katika chumba cha umeme uliambiwa na watu haya tumekuona ama ni wewe mwenyewe pia ulijiona?
Yaani kwenye nani?
Kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao kwa.
Kwanza mimi kipindi hicho nilikuwa kwenye chumba cha giza. Sijui unaona.
Aha. Eh.
Kwa mara ya kwanza ile ilivyotokea nani kuuza madafu Ikulu.
Mm.
Mimi kuna simu nilikuwa natumia, sijui unaona. Sasa nikawa nimejiona nini mimi mwenyewe jinsi nilivyo trend, wanasema kwamba sijui na hapa ipo. Sijui unaona.
Ah.
Lakini hiyo simu ikaja ikaharibika. Sijui unaona. Watu wakawa wananiambia sijui ungefungua account ungekuwa sijui nini nini ungeendeleza biashara.
Mbona kama nilikuona hapo una mguu wa kuku?
Ulimuona kama hapa ipo?
Mguu wa kuku hapo.
Si ndio hapa ipo inaitwa?
Kwani wewe ulikuwepo? Au uliona mtandaoni?
Si nimeona picha?
au kisu labda kile cha kukatia madafu.
Mimi nimeona kama picha hapa ipo.
Wewe uliona kama hapa ipo?
Hamna, ni nguo tu ilikaa vibaya, hamna lolote.
Haya.
Okay. Kwa hiyo kwa siku kabisa, kwa mfano biashara imekuwa ngumu, unafanya kwa kiasi gani madafu?
Haya inategemeana kwa sababu biashara haitabiriki. Sijui unaona.
Mhm.
Kawaida biashara haitabiriki.